Wakazi wadi ya Marachi Mashariki katika eneo bunge la Butula kaunti ya Busia wanavuna matunda ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, mradi ulioanzishwa na serikali ya kaunti. Na kama anavyoelezea mwanahabari wetu Robert Malala, maisha ya wakazi wengi yamebadilika kiuchumi.
Waswahili husema kuwa mgala muue lakini haki mpe. Ni methali ambayo inahusishwa na mfumo wa ugatuzi kwa sasa ambao umekosolewa na Wakenya kila kuchao kwa kutotimiza malengo yake ipasavyo. Japo hali ni tofauti katika wodi ya Marachi Mashariki, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia. Licha ya wodi hii kuwa na historia ya umaskini katika miaka ya hapo awali, wimbo umebadilika baada ya serikali ya kaunti kuanzisha mradi wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ambao kwa sasa umeinua kiwango cha uzalishaji wa maziwa na mapato kwa wenyeji. Mradi huu ulizinduliwa mwaka 2019.
Na wakati tuliongea na governor pendekezo hili, governor alikubali kunipatia mradi huu wa Dairy Park. Tulianza mara ya kwanza demonstration na watu wanne peke yao, na bado ziko na zinafanya vizuri. Sasa hizi ishazaa mara ya tatu, na mwaka uliopita ule makadirio ambao ulipita ule financial ambao ulipita, tukaleta ng'ombe 30 tukagawa wakulima. Ile ambayo imepita ya hii ingine tukakuwa na ng'ombe 31 tukagawa wakulima. Leo hii wakulima 40 wanaenda pia kubenefit kwa hizi ng'ombe.
Hapa ni katika kijiji cha Emwaku, wodi ya Marachi Mashariki, eneo bunge la Butula. Unapoona nyuma yangu kuna mkulima huyu ambaye kwa sasa ananufaika na kilimo hiki.
Usubuhi huwa ananipa lita 4, jioni lita 4. Maziwa ya usubuhi mimi huwa napeleka kwa shule penye hao watoto wangu 5 wanasomeanga. Alafu mimi ya jioni ndio mimi huwa natumia. Ni kama niliajiriwa na hiyo ng'ombe.
Crispinas Odhiambo ni mkulima wa pili kutoka kijiji cha Bumala B.
Asubuhi inanipea shilingi 400, jioni inanipea shilingi 600. Imesongeza shida zenye nilikuwa nazo mbali kidogo. Mambo na school fees inanilipia. Mtoto wa kwanza ameshamaliza shule.
Alipata ng'ombe wa maziwa miaka 3 iliyopita na sasa maisha yake yamebadilika kimapato. Ng'ombe huyu anayefahamika kama Rosie amempa ajira, kumsomeshea watoto, mbali na kurahisisha mahitaji ya familia kifedha. Je, ni nini kilichochea kuanzishwa kwa mradi huu wa ng'ombe wa maziwa?
Lakini nilifurahia sana nikiona wakulima kusema kwamba mheshimiwa, naweza toa lita 10 asubuhi ya maziwa, jioni naweza toa pia lita 8 ya maziwa. Nikapatupatia pia fursa kubwa sana angalau ya kuagiza hizi ng'ombe na kuomba governor ili watu wetu, wakulima wetu waweze kupata hizi ng'ombe na waweze tu pia kujitegemea, angalau wanatoa maziwa vizuri. Na nikitembea katika wadi hii naona maziwa pia imeongezeka.
Katika mgao wa mwaka wa kifedha 2021-2022, serikali ya kaunti ya Busia imeongeza ng'ombe 41 katika wodi hii ya Marachi Mashariki na kuongeza idadi ya wale ambao wamenufaika. Yu hapa Bi Susan Nyarito ambaye ni mmoja wa wale ambao wamepata ng'ombe wa maziwa kwenye awamu ya mwaka huu.
Nimepata mafunzo ya kutosha. Nimeambiwa hii ng'ombe itakuwa inatibiwa kila wakati, kwa maana kunaweza kuwa na ugonjwa yenye inaweza kuja karibu karibu, kwa maana inatakana ukae nayo ukiitunza, ukiona kama ni mgonjwa unaita daktari mara moja aitibu.
Mbali na wenyeji kunufaika na maziwa, ng'ombe hawa wamewapa mbolea ambayo inatumika mashambani kwa kilimo, mbali na kuuzia majirani.
Mimi ile MCA ile kiti ya kwamba inamwambia kiti ya kwanza nitampongeza. Huwa naanza kuweka mbolea yake kuanzia January, ikifika Disemba huwa nauza kwa hiyo mbolea, huwa nauza kwa kanda moja kwa shilingi 3,000 na ninaona inanisaidia.
Na pia nimefurahi kuona kwamba kuna wale ambao baadhi walipanda nyasi ya ng'ombe, Napier grass na ile ambayo inaitwa Black Carrier. So utapata kwamba kuna exchange ya hela mahali pale.
Mradi huu utasaidia pakubwa kwa wakulima kuwa na njia mbadala ya mapato badala ya kutegemea upanzi wa vyakula ambavyo kwa sasa vinaathirika kutokana na swala la changamoto ya hali ya anga. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.